Sasa Biblia inatuambia nini kuhusu usafi? Maandiko ya Biblia katika kitabu cha Mathayo 23 shahiri la 26 linasema kuhusu usafi wa ndani kwanja. Yaani tutengeneze mioyo yetu, kwa sababu hapa katika hii shahiri Mathayo 23 shahiri la 26 anatuambia, ewe Farisayo kipofu, kwanja isafishe ile ndani ya kikombe, ndipo na ile nje yake itakuwa safi. Watu wengi siku hizi wamelinganishwa kama kaburi ambalo wamelipamba nje, ijapokuwa ndani kuna viozo. Ndio maana utawaona watu wamejirembesha nje, ila ndani ya mioyo yao wanawaza tu mabaya. Ndani ya mioyo yao ni walozi, ndani ya mioyo yao ni wazinzi, ndani ya mioyo yao ni wazinifu. Hayo mambo Mungu anayachukia. Ndio maana Yesu Kristo aliwaambia Wafarisayo ya kwamba unaposukua kikombe usisukue nje, sukua kwanza ndani, ili utakaposukua ndani na mambo yote nje yatakuwa namna gani? Yatakuwa mazuri. Na hapa wanatuambia ya kwamba usianje tengeneza nywele, kucha au mavazi au rangi ya mwili wako, anja kwanja na nini? Na moyo. Kwa sababu utakaposafisha chuki, utakaposafisha wivu, tamaa, tabia mbaya, hapo mambo yatakuwa mazuri. Kwa sababu unapowatazama watu, watu ni warembo. Tukichukua mfano wa wasichana, utamwona msichana mzuri sana. Sasa unajiuliza, huyu msichana kwa sababu gani haolewe? Ni kwa sababu ana tabia mbaya. Yeye ni mrembo ila ana tabia mbaya. Yeye ni mrembo ila ni mwizi. Yeye ni mrembo ila ni mlozi. Yeye ni mrembo ila ni mzinifu. Kwa sababu utawaona watu wengi ni warembo nje ila ndani wamegonjwa, ni watu wana ukimwi ndani yao, kwa sababu wamejirembesha nje na wanajirembesha hivyo kwa ajili ya uzinifu. Na wanapofanya uzinzi, hapo wanachukua magonjwa ambayo yatawatesa katika maisha yao. Na wasipoungama, wasipomtafuta Mungu katika maisha yao, wataona ya kwamba maisha yao wataangamia, watafariki vibaya, na mwishowe tena wataenda ni wapi? Motoni. Ndio maana Mungu anatuambia ya kwamba tujisafishe kwanza ndani ya mioyo yetu. Tutakapoachana na mambo hayo, tutakuwa watu wazuri. Wewe huwezi kujisafisha kamwe. Ni kama mchafu unavyotafuta kusafisha mchafu mwingine. Lakini damu ya Yesu Kristo ndiyo sabuni ya mbinguni, sabuni ambayo inatusafisha, sabuni ambayo taweza tukaitumia ni hiyo damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Ndio maana katika maisha yetu tuwe watu ambao tutamtambua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi wetu. Tunapomkubali, hiyo ndiyo sabuni tosha itakayosafisha mioyo yetu. Agizo la kujitakasa. Kitu hiki tukitambue ya kwamba Mungu anatualika tuweze tukajitakasa. Ukisoma katika Wakorintho wa pili sura hiyo ni ya 7 shahiri la kwanza, inatuambia tujitakase na kila uchafu wa mwili na roho, tukitimiliza utakatifu katika kumucha Mungu. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo anavyotuambia. Anatuambia ya kwamba tuwe na utakatifu katika maisha yetu, tujitakase na kila uchafu wa mwili na nini? Na roho. Yaani uchafu wote. Unapoona ya kwamba jambo hili litanifanya kuwa mchafu kwenye mwili wangu, achana nalo. Unapoona ya kwamba jambo hili litaacha roho yangu isiwe safi, achana nalo. Ndio maana katika maisha yetu Mungu anatualika kwa jambo hilo. Jambo lingine, damu ya Yesu inatufanya safi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ya kwanza sura hiyo ni ya kwanza shairi la 7, inatuambia damu ya Yesu mwanawe inatutakasa dhambi zote. Yaani Yesu Kristo ndiye anayetutakasa katika maisha yetu. Yesu Kristo ndiye anayetusafisha. Usipomkubali Yesu Kristo huwezi ukatakasika katika maisha yako. Ndio maana katika maisha yako mpendwa, huwezi ukatambua ya kwamba Mungu anakualika uwe mtu utakayemfuatilia, utakayemwamini, na utakapomwamini mambo yote yataendeka sawa. Jambo lingine tunasoma katika maandishi ya mtumishi wa Mungu aliyoyaandika katika vitabu vyake ambaye ni Ellen G. White, anazungumzia pia usafi huo. Usafi ni kitu cha maana sana. Huyu mwandishi alisema kuhusu moyo safi ndiyo ufunguo. Yaani ili uingie katika mbinguni, ufunguo itakayokusaidia kuingia katika mbinguni ni kuwa na moyo safi. Aliandika hivi katika kitabu chake ambacho ni Testimony, volume ya pili kwa ukurasa wa 25, anasema moyo safi wenye upendo wa kweli kwa Mungu ni wa thamani zaidi machoni pake kuliko nadhiri zote za nje. Yaani hata utoe nadhiri za namna gani, hata ujitengeneze namna gani, usipokuwa na moyo safi mambo yote ni bure. Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu anatuambia ya kwamba Mungu hajali kama una kanzu nyeupe, anajali kama moyo wako ni mweupe. Hilo ndilo Mungu analotafuta. Kitu cha pili, mwili ni hekalu. Mwili ni hekalu pekee ambalo Roho Mtakatifu amepewa kuishi. Tunapaswa kuutunza vizuri kama mali ya Mungu. Haleluya. Huu mwili tunaokuwa nao, jinsi tulivyosoma hapo mbeleni katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hapa tunaonyeshwa ya kwamba mwili wetu ni hekalu pekee ambalo Roho Mtakatifu amepewa kuishi. Ndio maana unapoharibu huo mwili, Roho wa Mungu anaondoka kabisa. Na hii inahusu usafi wa mwili wetu, unahusu vyakula tunavyovitumia, unahusu usafi wa mwili, unahusu nguo tuzivaazo, kwa sababu mwanamke wa Mungu hawezi kuvaa nguo zinazovuta macho ya wanaume na kusema moyo wangu ni safi. Hapana, jambo hilo haliwezi, kwa sababu nje inaonesha ndani. Mambo yanayoonekana nje yanaonesha ndani ya moyo wako ni nini unayafikiria, na hiyo unayoyafikiria ndiyo yanavyoonekana huko nje. Ndio maana mtumishi wa Mungu fahamu ya kwamba mambo ambayo mtu anafikiria ndiyo yanayotokea nje, na ni kufatana na uchaguzi wa roho ya mtu jinsi unavyokuwa. Ukivaa ovyo ovyo ndiyo moyo wako ilivyokuambia. Ndio maana Mungu anatualika ya kwamba tuwe watu tutakaokuwa wasafi, na tutakuwa watu wenye usafi, hivyo Mungu atapendezwa nasi na mambo yote yatakuwa mazuri. Kitu cha tatu, usafi wa fikra. Fikra zetu tuweze tukazisafisha, tuweze tukasikiliza kama tunafikiria nini, kwa sababu hapa anatuambia katika kitabu cha Messages to Young People katika ukurasa wa 285 anasema kila fikra lazima iwekwe chini ya utii kwa Kristo. Ndoto za uchafu, mawazo ya tamaa lazima zifukuzwe mara moja kama tunavyofukuza tope kutoka nguo. Haleluya. Jinsi tunavyotosha mchafu kwenye vazi zetu, Mungu anatuambia ya kwamba pia mawazo mabaya tuyafukuze, tuyaondoshe katika maisha yetu. Tutakapoyaondosha mambo yote yatakuwa sawa. Kitu kingine, pasipo usafi hakuna kuonana na Mungu. Anasema hivi katika kitabu cha Great Controversy kwa ukurasa wa 465 anasema wale wanaotaka kumwona Mungu lazima wawe safi mioyoni na maisha. Wao tu ndio watakaosimama katika mlima wake mtakatifu. Huu mlima mtakatifu ni mbinguni. Pasipo usafi hakuna kupanda. Mpendwa msikilizaji, utambue hilo. Pasipo usafi wa moyo hakuna kufika wapi? Mbinguni. Ndio maana Mungu anakualika upate kutambua hilo. Tunapoendelea na fundisho letu, hapa kuna vipimo vitano ambavyo waweza kuvitumikisha ili uweze ukajiuliza, je, niko safi? Kitu cha kwanza, uweze ukaangalia moyo wako. Useme, moyo wangu, je, nina wivu? Je, nina chuki? Au Nina mpango mbaya? Kama una jambo hilo, suluhisho ni Zaburi 51 shahiri la 10. Umba ndani yangu moyo safi. Huyo ni mtumishi wa Mungu alivyoomba hivyo. Nawe hiyo iwe ombi lako. Umba ndani yangu moyo safi. Macho yangu, ninaangalia nini kwenye simu yangu? Ninaangalia nini kwenye televisheni yangu? Ninaangalia nini katika maisha yangu watu wanapopita? Soma Ayubu 31 shahiri la kwanja. Ayubu alisema, nilifanya agano na macho yangu. Hiyo inaonyesha ya kwamba nawe uweze ukafanya agano na macho yako ili uweze ukampendeza nani? Ukampendeza Mungu. Midomo yangu ni kitu cha tatu. Ninazungumza nini? Je, ninasema mizaha au maneno ya kushangaza? Je, ninasema maneno machafu? Je, ninasema uongo kupitia midomo yangu? Usome Zaburi 51 sura ya 15. Inasema, Bwana ufungue midomo yangu. Tukiambia Mungu ndiye akuwe akifungua midomo yetu, mambo yote yatakuwa mazuri. Jambo lingine, mwili wangu. Ninakula nini? Ninavaa nini? Ninaishi wapi? Hili jambo ulitambue. Usome katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 shairi la 19 linalozungumza kuhusu mwili yetu jinsi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jambo la tano na la mwisho linasema mawazo yangu. Kabla ya kulala ninawaza nini? Katika maisha yangu ninawaza nini? Wafilipi 4 shahiri la 8 linasema yoyote yaliyo safi na mengine yote yazifikirieni hayo. Yaani katika maisha yetu tuweze tukafikiria mambo yaliyo mazuri. Ukikuta katika mambo hayo unashindwa katika jambo moja au katika yote, utambue ya kwamba kuna kazi ambayo utaweza kuitenda. Ila Mungu anatuambia ya kwamba damu ya Yesu Kristo inafanya yote. Mungu akusaidie ili uweze ukamtambua na uweze ukafikiria maneno zake na uweze ukaamini damu yake ili uweze ikakusafisha katika jina la Yesu Kristo. Amina.